Watu wangu, watu wangu, watu wangu, hii mambo inaendelea kuwa ngumu. Hii mambo inaendelea kuwa ngumu, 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 ngumu tena sana, kwa sababu nimeona Officer Jayad. Yani hata akai kama Officer Jayad. Yani kama vile nilisema kwa video asubuhi, ni kama yani ni kama tunaishi nchi nyingine, ni kama nchi yetu iliibiwa, ni kama nchi yetu iliibiwa ikapelekwa nini Vietnam, ni kama iliibiwa hii nchi yetu ikapelekwa Iraq, ni kama iliibiwa ikapelekwa yani mahali kuna kuwaga na mavita kubwa kabisa Somali, alafu tukabakishiwa mkebe ya Kenya. Yani kama watu kama wao wanaweza pitia mambo kama hawa wakiwa Kenya, ni wewe ni Mkenya, tutaenda wapi? Yani afisa Jayad anapitia mambo kama yale. And there is also thing I'm asking. And I'm asking nikiwa innocent. Afisa Jayad kuna mahali alikuwa ameandikwa kazi. What are those police doing? Yani wale walikuwa wamemwandika hawawezi wakakuja kuokoa mtu wao. Kwa sababu hapa hivi Freddy hawezi peke yake. He's doing his best at least kurecruit mapolisi ambao wanaweza kukubali hawa kina Kiprono. Lakini kuna ofisa wengine ambao nini Jayad mahali alikuwa kwa ofisi yake, maanake na yeye alikuwa na ofisi. Now I'm trying to think. Yani nimeangalia ile video, kijana wa watu analia pale, hana nguvu, anakanyagwa, amemtoa kidney. But I hope hawajamtoa. I hope hawajamtoa. Yani I'm just trying to imagine like magic inaitwa magically like hajatolewa kidney. Najaribu kunini kufata size like hajatolewa kidney. 'Cause I'm trying to think kama ametolewa kidney, ndio huyo tena anafanyishwa kazi ni kama ya nini. Na mnaona mtu akitolewa kidney lazima utumie madawa na ukule vizuri. Na mtu yeyote akitolewa kidney kuna vile afya yako iwa inadhoofika. Sasa huyu wamkanyage, ende sijui ukafyeke, ende ukachukua ile mamawe, ende ukainue pale, ende ukafyeke, ende ukafanya hivi. Si pale ni kama Hitler, ni kama yani wakati wa ukoloni kabisa. Serikali iko wapi? Kwani by the way Kenya, hii Kenya kwani iliuzwa? Ama iliuzwa Tanzania, tukachenjanishiwa Tanzania, ama ilienda aje? Because I'm trying to think this is very crazy. This is madness. Hawa watu hawana nguvu, hawakuli, lakini wanafanyishwa kazi kama nini, yani slaves. Bado tuko kwa nchi ya slaves. Like what is happening? Sijui kama nyinyi mnaona kama mimi, manake nimeangalia ile video, nikaangalia Afisa Jayad, the guy who been doing faithfully his work to rescue innocent people, and now he's suffering there. Ananyongwa. God, Mungu awarescue wakiwa wazima. Sitaki kutoa machozi kama ya asubuhi, manake hiyo ilinifanya machozi ikanidondoka sana. Yani nilisikia yani ni kama like I'm not a Kenyan, like I am from other motherland. If some people from my motherland can go through that, na serikali bado inatazama, ama serikali sijui iko, sijui naye serikali ilikufa, I don't know. So now what is what? Or what is going on? Or what is going to happen? Eh? If it is not going to happen now, when it is going to happen? Or when are these people going to be rescued? Wale ni watu wanateswa sana. Yani they are working like a slave. Na unaona wenye wanafanyisha kazi wameunda, wamekula, wanakula vizuri every day. Na wenye wanafanya kazi wamekonda. Hey, Jesus, have mercy. Baka nimesema I will take hata kama ni siku tatu, siku tatu nikiombea hawa watu. I will do my best. Nikiombea hawa watu, yani the rescue mission ya fasting. Na watu wangu, kama mnaweza, yani tufanye ile maombi.
Maombi ile ile yenyewe ya nini, ya fasting. Maombi ambaye itatenda miujiza, miujiza, miujiza ambaye itakuwa ni miujiza ambaye ni ya nini? Eh? So mubarikiwe sana na Mungu awabariki. Mungu awatende mema na endelee kuwaongoza katika kila hali, kwa sababu hii mission ni ngumu sana, ni ngumu. Mtu mmoja hawezi, mtu mmoja hawezi, polisi mmoja hawezi. Hata Senior David akipewa bunduki bado hawawezi, hata wakiwa wawili hawawezi. Lakini kwa Mungu, mi najua Mungu ana nguvu. Mungu anaweza wafanya wote vipofu. Naomba tu hata Mungu sasa, sahizi sasa Mungu akasirike. Mungu akasirike, akuje apige radi hiyo kichaka yote. Wote watapakae huko wakiwa wamekufa katika jina la Yesu. Watu wangu, Mungu awabariki. Bye bye.